Karibu katika kipindi hiki hapa ambacho tunakuwa tunakiita ni StoryEmpire. Tutakuwa tunakupa story mbalimbali. So pichani unayemuona anaitwa William Masvinu, mwanaume mwenye umri wa miaka 45 ambaye kwa kule nchini Zimbabwe anashikilia taji la kuwa mtu mwenye sura mbaya zaidi. Story iko hivi: William ambaye ni raia wa Epworth, Zimbabwe, mwaka 2007 alipewa jina la mtu mbaya zaidi nchini humo baada ya kujinyakulia tuzo ya 4 mfululizo ya mtu mwenye sura mbaya zaidi nchini humo. Kushinda, na pia aliweza kupata pia fursa ya kushindania taji la mtu mbaya zaidi duniani mwaka 2018 huko Afrika Kusini, ambapo iliweza kufanyika mashindano ya mtu ambaye atakuwepo na sura mbaya zaidi duniani. So William Masvinu aliweza kushiriki mashindano hayo. Ukumbuke wakati huo huo alikuwepo anashikilia taji la kuwa mtu mwenye sura mbaya zaidi nchini Zimbabwe. Mwenyewe ananukuu anasema kwamba hakuna mtu anayebisha kuwa mimi ndiye mtu mwenye sura mbaya zaidi Zimbabwe. Sasa nataka kuchukua taji nje ya nchi. Kama kuna taji la mtu mwenye sura mbaya zaidi duniani nitalileta nyumbani. Katika mashindano hayo ya mwaka 2017, William mwenye umri wa miaka 45 kama nilivyokuambia hapo aliweza kujinyakulia kitita cha pesa cha takribani dola 500 pamoja na ng'ombe mmoja. Mshindi wa pili ambaye anakwenda kwa jina la Fanuel Musekiwa alipata dola 200 na mshindi wa tatu Maison Sere akipata dola 100. So nitakuletea tena muda so mrefu story ya nani ambaye alikuwa nambari 1 katika mashindano hayo ambayo yalifanyika nchini Afrika Kusini katika taji litakalokuwepo linamhusisha ambao lilimhusisha mtu mwenye sura mbaya zaidi duniani. So ni moja ya mashindano ambayo watu wengi huwa hawaamini, ila yapo na yanafanyika na washindi wanaendelea kujichukulia fedha zao wakibeba vitita vyao vya pesa. Vile vile pia mtazamaji wetu wa Jamjicho TV pia unaruhusiwa kudondosha comment yako hapa katika segment hii hapa ya StoryEmpire. Huo unatueleza labda ni kitu gani ambacho labda unahitaji kukifahamu zaidi, alafu sisi tutakutafutia na kisha tutakuwepo tunakuletea update zake hapa kwa vitu mbalimbali yani. So usijali, wewe dondosha comment alafu sisi tutaifanyia kazi. StoryEmpire ndo tumekuletea hii segment.